Mwisho wa siku Simba wanakuja kutupigia kelele, wanasema wako vizuri, sijui nani Onana sijui yuko vizuri. Wamekutana pipa na mfuniko. Angalia kwanza umilikaji wa mpira, nani kamiliki mpira? Sasa nishadondosha pira kiangazi. Sasa yule akija namdondosha pira kifurufumbi. Tuambie mpaka sasa hivi na nesa nesa kule juu. Haya mambo yanahitaji wanaume. Wavulana kaeni pembeni, wanaume tupo mzigoni. Wale walioshinda jana vigoli viwili vile wamechukua milioni ngapi? Milioni 20 za mama. Mimi nimechukua milioni 30. Wamechukua milioni 20 jana, wameshinda vigoli viwili. Kwa mimi mwanaume nimechukua milioni 30. Na huko kadri tunavyozidi kwenda huko na kwenda kutangaza kihanga. Nakwambia Mama Samia kwenye mechi ijayo, yule alonipiga tatu yule, nakwambia no street not surrender. Akija kutia maguu kwenye chochoro ile ambayo watu hawapiti, nisipomlamba saba pasijui.
Mambo ni moto.
Kwa tuambie watoto wa Modi, kuanzia sasa hivi watu wa kushindana nao ni Dodoma Jiji huko, Yefu Mashujaa huko, hizi level za kimataifa kama Arsenal, Manchester, kwa sababu watoto wa Mudi mpira unaotumia wao ni wa chakubanga chakubanga, magoli papatu papatu.
Hatukopeshi Yanga. Yanga ikopeshi. Mpaka waseme na bado.
Angalia magoli mimi naopiga mita 200 imo, unaona bana. Unaona jinsi gani kwamba alafu kuna mlevi mmoja kule kwao kule kapaka rangi anajifananisha na Pacome. Hivi Blackfoot anaopiga Pacome inalingana na nani yule? Ngoma wa kulinganisha na Pacome.
Hamna mtu wa kulingana naye Pacome yule. Si ngoma inapigwa na kuvunjika tu.
Anajifananisha Pacome, mwambieni kuanzia kesho anyoe. Nikimkuta naenda nakukuta na muamba.
Piga na bunduki hapo.
Nakwambia nikimkuta ile kesho mimi watu waambie aishi mpaka imeisha. Kwa wale waambie, angalia kwanza wanavyozurura. Mimi Chamazi kwa nimemtambulisha jembe ujue. Alafu watu tunaona wanazurura na hapa makoti machafu wale, si miso misondo wale. Kwa watu waambie tukata kuja kuwawamba mzunguko wa pili saba. Wasije kwenda kukimbilia kwa mama kule. Kwa tuambie game is over. Tunakwenda kutangaza kiama kwenye mechi na nani na Kitayosa. Nikitoka na kwenda kwa Wahaya, nikitoka na kwenda kupeleka maangamizi kule Mapinduzi. Sasa kule Mapinduzi si wanasema mchicha ule uko vizuri ule nani kocha wao yule.
Tutawaua.
Sasa kule Mapinduzi naomba tusikimbie. Yaani yule naenda na mfuole mpaka namzamisha baharini. Kwa pira lile bovu lile. Nimekwambia mimi napiga pira winome pira uiangasule.
Umeisha. Umeisha wewe.
Kio wenyewe waandishi habari wenyewe mnashuhudia.
Umeisha.
Na bwana tena ameshinda. Hata mjumbe wa nyumba kumi ukimuuliza Simba kashinda akwambia mimi sina taarifa. Lakini leo sasa hivi ukiingia mtandaoni Putin huko kasha like na kucomment very good Yanga, very good Yanga, very good Yanga.
Ajui.
Unaona bwana? Kuna mlazi mwana kuja kutufananisha na sisi. Hebu tuombeni lazi kwanza sisi.
Ana matatizo
Unaona bwana? Kwa tuambie hiki kihama tunatangaza kuanzia sasa hivi tuko nafasi ya pili, sio hivyo? Sasa tunahitaji sasa hivi tunapepea kama kumbi kumbi.
hivyo hivyo.
Tuko nafasi ya pili. Sasa tunakwenda kumtangazia kiama aliyotufunga tatu. Akitia maguu labda sija hapa. Ila akija kutia maguu hapa na kuja kumdondoshea naye pira kifulu fumbi au pira winome.
Tunapindua. Mama ya kaisha.
Angalia pira anaopiga.
Kaisha.
Pira winome, pira kifulu fumbi, pira baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Kwa nishamgea bajaji, mwambie aondoke na bajaji yake.
Oh my God.
Hii ndiyo Yanga shehe.
Wow.
Alafu mambo yenu, alafu ninyi waandishi habari, mambo yenu ya kutufananisha sisi nani? Nani golikipa wetu?
Utampiga bastola.
Na yule golikipa muona tufananishe ati golikipa wetu na yule golikipa wao yule.
Utampiga bastola. Utaua. Wale wa
Angalia nani Dick Diala anadaka mpaka upepo ndani huko. Angalia Dick Diala anadaka mpaka comment za kwenye Insta. Alafu kuna mlevu mmoja anakuja kufananisha sisi na watoto wa Mudi. Tuombeni lazi tafadhalini. Muweze kutufananisha kati ya makande na ubwabwa. Ubwabwa utakuwa ubwabwa.
Ni tofauti.
Na ndio maana angalia, ukitaka kujua watoto kwenye timu lao wanakosa amani, angalia kwenye mechi zetu. GSM katupa ofa, tuje uwanjani hapa kiingilio jezi. Lakini watoto wa Mudi wamefakamia shughuli yetu. Shughuli inawahusu watoto wa Mudi.
Aiwa.
Kwa sababu yote hii, yote hii kwa sababu gani?
Wanga. Wale wanga.
Kwa sababu kule kwao wana pira papatu papatu.
Ndio wamekuja
Sasa huku kuna pira winome. Kwa sababu magoli yote tuna like tu. Very good. Very good. Very good. Very good. Lakini wewe goli rafiki yangu mtu mpaka
very very.
Wanataka kumuona Skudu.
wanataka sasa kule kwao kama wanataka.
Kumuona Skudu.
Ila tuliwaambia kipindi kile. Wakati sisi tunasajili walienda kudanga nani Moroko kule. Sisi tulikuwa walienda kudanga Moroko kule. Aliwaambia Zarule nani. Na sasa hivi yenyewe dirisha dogo lishafunguliwa. Sisi tushamtambulisha kiungo pale Chamazi. Watu tunaona nazurura na miso misondo yake wapa makoti machafu kule. Unaona? Na wakati makoti yale sisi kwetu Iringa tunachukua yale makoti tunaweka kwenye shamba la mahindi kufunguza nyani, ngedele, nani au Wanyakyusa wale wanawekaga yale makoti kufukuza kwenye nani, wanaweka kwenye mipunga, kwenye mashamba mpunga kufukuza wanyama wadogo wadogo, ndege.
Mimi msondo napiga hapo. Mekundu yale. Matambara yale.
Lakini leo watoto wa Mudi tunaona nazurura na miso misondo. Alafu mwisho wa siku kwenye mzunguko wa pili tukija tukimwamba nane hapa anakimbilia TAKUKURU. Hii game haijaisha. Waambieni kama wanataka. Kuna wahanga kule walipata majanga kule Hanang.
Hilo ndiwe.
Tuambieni tuandae pambano kati yangu na mimi na yeye.
Wamekufa.
Angalau na achague uwanja yeye mwenyewe na kwenda kumwamba mapema tu.
Wamekufa. Wamekufa.
Kwa pirani la Winome Uyangasule baba mkanye mwanao naenda kafie mbele ya safari.
Wamekufa. Popote. Popote.
Wewe mleta simulizi. Pira Winome, Pira uiangasule, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafie mbele ya safari.
Utopolo. Robo finali uhakika. Robo finali uhakika.
Sio robo finali, sema tujiandae kuja kuwapokea airport mkiwa na kombe la Golden Leaf. Hilo ndio swali la msingi. Mimi nimekwambia nataka nikavunje rekodi ya watoto wa Modi ya kuingia robo, ya kuishia robo finali na kwenda robo finali na vunja, na ingia nusu finali na vunja, na ingia finali na vunja, nachukua kombe na geuka nalo hapa. Kwa pira ile ambayo sasa hivi nawasha indicator na wapumulia namna hii. Kule juu mpaka sasa hivi nahisi wanapiga chafya tu, wananiona nimewasha indicator na kuja kama umeme. Kwa tuambie kule juu kule mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili.
Ya pili.
Sasa nafasi ya pili nampumulia Al Ahly kule. Sasa Al Ahly na mwenzio sijui matokeo yatakuwaje.
Lakini Blaise God hajacheza bado.
Nani?
Hajacheza Blaise God.
Sasa kule atajuana wenyewe. Yule bado na kisasi naye mimi.
Ikitokea kampiga Al Ahly inakuwaje?
Huko wataenda kukutana mtu na shoga yake.
Ndio.
Ila mimi najua kiama changu na kipo hapa.
Kipo. Ndio.
Yule sasa atakuja hapa. Sasa alijifanya mjanja, alinipiga tatu kule akajitamba tamba kule.
Zile tatu zitalipwa.
Hivyo ni sio tatu. Kwani huyu leo kazi yangu ilikuwa nini? Ni kumuuliza sala ulipataje nyumbani kwako? Unaona nilivyomwamba ndani, nimemdondoshea pira kiangazi, nimemlamba tatu. Kisa nilikuwa namuuliza ili chocho wapitaji, nilikuwa namuuliza kwa nini ulinifunga chuma na ulitoa sare.
Kaulizwa maswali matatu tu. Kaulizwa matatu.
Sasa huyu yule sasa kuja hapa alinifunga tatu. Wazungu wanakuambia no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Mwache aje siku.
Kwa hiyo tegemea bao nne zitapigwa hapo kwa Blaise God.
Mama soba wanne na hamu kusimamisha mnara mwingine. Kama watoto wa Mudi inawezekana.
Inawezekana hilo, inawezekana.
Kwani Usolo anasema naweza nisishinde hapa mwisho wa siku?
Tumeona wachezaji wako wanavyokosa mabao.
Wamekosa?
Mabao.
Alafu na nyinyi bwana kumwamba mtu migoli mitatu nimempa bajaji bado mnataka nimwambe tena. Anako kwenda mbali.
Tumezoea bado moja. Bado lakini haipo sasa.
Sasa namuonea huruma anako kwenda mbali shehe. Wewe unataka nimwambe? Saa nyingine ningemwamba hata angeenda kushtaki ubalozi wa Tanzania hapo kwamba Yanga imenidufua 8 au 5. Sasa namsubiria yule ndo na kisasi naye. Yaani yule akija nalipa 3 afu naanza upya. Yaani kipindi cha kwanza nalipa 3. Alafu baada ya hapo kipindi cha pili ndo naanza na kuna moja. Yaani sikumlamba 8 siku hiyo hapa. Niite Bobby nimekaa pale. Kwa pira hili winome pira uiangasule, pira kifulu fumbi. Eh bwana, mwambieni aje hata sasa hivi nije ni muambe wembe. Nina hasira nayo mnakwambia. Ukiona watu kama sisi wanakuambia kurungu ameshatia maguu Benjamin Mkapa, ujue goma limeisha leo. Si unaona shehe, walikuwa wanasema Yanga inapepea huku chini. Haya napepea sasa hivi, sasa naning'inia tu namna hii, napepea kama kumbi kumbi kule juu. Najidai tu. Na
Lakini mdao sio hajacheza bado wakati wanapepea pale.
nani? Nani? Mtu na shoga.
Kuna wale walikupiga tatu.
Sasa wala kiko wale sasa wale warangi.
Na yule Misri yule kaja hapa kakomaa. Alafu kaenda kwao.
Sasa wale warangi akikutana wenyewe kwa wenyewe kule kama watadufuana watajua wao wenyewe. Lakini mimi nimeangalia zangu kwanza. Sasa hivi not street not surrender. Kila anayekuja kwa Mkapa alichosemea muhehe si umamunu nda. Alichomea makonde nangu ida nikunyole. Alichomea makonde ukikimbia nchale ukisimama mchedo. Yaani ukikimbia
Soma kwanza bango nyuma yako hapo. Bango hapo nasemaje?
Mediama kwetu mazoezi. Bwana kumbe tumefanya mazoezi leo. Kwa hiyo unaona jinsi gani leo tumepasha pasha.